Na muende mkaweke kwa TV juu nimesema. Like I care. I've said the truth and let the truth reign. Ama mnipeleke kotini. Ni nini mnajifanya hapa? Mna post Brian every 2 minutes. Mkimduet. Mbona mkumduet akiwa mzima mzima? When he was stranded in the middle of the night, mlikuwa wapi? Akiomba nduthi impeleke nyumbani, mlikuwa wapi? Why didn't he call you if you were that friend that was close to him? Hata unaishi karibu na Brian. Mbona Brian hakukupigia simu 3 o'clock in the night? Because you are pretending to be so close and to be very emotional about Brian Chira. Wacha kujifanya, kwenda huko. Ulishahama huyo mtoto, mhame kabisa. Wacha kujifanya ati unakuja hapa na mambo ya shosho sijui nini nini. Nitakanyaga shingo, mtanipeleka kotini raundi. Sitaki kupendwa na mtu wowote. Let us tell the truth. Wako wapi watu walikuwa active in Brian's life? Wako wapi? People who are pretending to be his friend now. Kipao cha mbele. Walimkataa. Hana Benta alikuwa na birthday juzi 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 juzi. Wakikataa kumsalimia Brian mbele ya kamera. Juzi juzi, jana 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 hapa. Sasa mnataka nyinyi ndio mnapenda Brian kushinda kila mtu kwa hii TikTok. Mbona mmehama hizo live zenu mkakuja hapa mnaelekea watu 10,000? If I don't make sense. Mmekaa hapo almost 10,000 people watching somebody lying on your face. Sikomi. Sikomi, nitasema sikomi. Wakenya wacheni kujifanya. Na mimi nilikuja kuchukia huyu Baba T. He's somebody who is very egoistic. When it comes to him, it is only about him all the time. That is why hata birthday ya baba, nani ule mtoto wake sikutokelezea. Wacha kukua egoistic, Baba T. Stop it. Stop it. Sijai kukuambia ni kwa nini ninakuchukia. You are very egoistic. It is always about you. Stop it. Na ukipeleka unipeleke kotini juu nimesema ukweli. Wachilia comment. Sasa hii ndio yeye ndio ako kipao cha mbele. Brian Chira, Brian Chira, Brian. Patieni Obidan hiyo kazi, not Brian, not Baba T. Patieni Obidan hiyo kazi. Hebu fungueni hiyo comment section. Juu nataka kusoma hizo matusi. Mtatuambia nini? Sasa hii ndio nyinyi ndio mko kipao cha mbele. Brian, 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 Brian. A very egoistic man. It's always about him. With crocodile tears. Brian lives next to Baba T. It is not far. And Brina can come here and confirm. When we were looking for a house for Brian, Baba T aliinsist Brian awekwe karibu na yeye aweze kumwangalia all the time. 3 o'clock, Brian was stranded in the middle of night with strangers. A very worried boy. Why didn't he call Baba T? Hiyo ni swali nitawawachia. Why didn't he call Baba T? I'm in the middle of nowhere. I need help. Come and rescue my ass. A very simple question. Ghafla bin vu, Brian amededi, he is all over. Ameacha kazi zake zote. He is a very busy man. Nendeni mkanichokonoe. Kwaherini. Like I care.
This is a message to you, Nyako. Leave Baba Talisha alone. The same way you had left Chira when he was alive, leave him when he is dead, please. Tuache. You are not the oxygen in this life, in this TikTok. Achana na sisi tuchangishe, kama tutachangisha pia tutalemewa, Mungu atatusaidia. Leave Baba Talisha out of your mouth. Thank you.
We guys, hata mimi nimekuja hapa juu ya Nyako. For sure it's not fair. It's not fair hata kidogo. Imagine akikuja kuaddress Baba Talisha and the way Baba Talisha amejaribu juu chini. Guys, watu wa kwanza wenye walijulishana about kifo ya Chira walitafuta Baba Talisha. And as a good friend, ukitafuta ukiwa wa kwanza lazima pia ung'ang'ane. Shosho ya Brian alitrust Baba Talisha. Why now Nyako vyenye anaona Baba Talisha anajaribu tu kuupdate watu each and everything about the burial na vyenye kunaendelea, anasikia wivu. But let's talk the truth. Acheni tuongee tu ukweli. Nyako anakuanga na kaujinga na pia anakuanga na wivu. The moment anaenda kuona mtu tu anaamka ama nyota yake na inataka kung'aa, anataka kumrudisha chini. Guys, do you remember about Rosa? Ule dem mwenye alitrend sana. Ule dem mwenye alikuwa anafanya kazi Lebanon. Guys, sijui kama mnakumbuka venye Nyako alimuingililia. Yani Nyako alimuingililia vibaya sana. For sure, yani mi huwa nampenda, but sometimes mi najaribingi tu kumwangalia naona yani ako na wivu mahali. Guys, mi sijui kama ni mimi tu peke yangu, but let's talk the truth. Yani Nyako ako na wivu, ako na wivu ile mbaya sana. About kuchanga, nilisikia jana akisema yeye hata changa kwa platform yake. Okay, it's well and good kama hata changa, it's well and good. Brian Chira lazima atachangwa, like, yani atazikwa. Hawa watu wenye wote wanakufanga Kenya huwa hawategemei michango ya TikTok. And even if the TikTokers will not kuchanga about Chira, Chira lazima atazikwa, atazikwa, yani haezi kaa bila kuzikwa, lazima atazikwa. Just remember Chira si ati ni mtu mwenye alikuwa mgonjwa, ati alikuwa hosi, ati kuna bill, hakuna. So hata watu wa kijiji yao, marafiki za shosho yake wanatosha kumzika. Si ati kukuja tu kuongea kwa mtandao ovyo ovyo, yani like the way Nyako anafanya akijaribu kujionyeshana like she's that president, lazima aseme ndio kila. Even in this world, president is there, but si kila kitu anafanyanga, si ati anafanyanga kila kitu. Yeye ako kwa laini yake na wengine pia, na ndio maana kuna ma ministers, ndio maana kuna ma governors, kila mtu ana stand na laini yake. Lakini sasa Nyako anatakanga kufanya yani everything, it's all about her. Ah, guys, I think Nyako alikuwa anataka aulizwe, okay, tunachanga aje? Wewe ndio utachukua mchango. Unaona, hivyo ndivyo Nyako alikuwa anataka, of which haiwezekani hivyo. Baba Talisha yeye mwenyewe alisema watu wasichange. Nyako alikuwa anataka watu wachange, but Baba Talisha akasema hapana, hatuwezi changa saa hizi, lazima tu make sure kila kitu iko on order, ndio sasa tutoe paybill, watu wachange kwa hiyo paybill. But Nyako alikuwa anataka watu waende wachangie kwa life yake, kwa alikuwa anajua tu watu wakienda kuchanga na kutoa pesa pale, watu wakigomana yani wakienda tu pale ikuwe ni kama harambee, hizo nini gift zenye atapewa zitarudi kwake. Yeye atapeana tu platform na watu wenye watakuwa pale wanagiftiana, gift zitaenda kwake, but pesa itaenda kwa kina Chira. Guys, it's so sad, it's so sad the time like this, vyenye familia ya kina Chira inalia, vyenye watu wako na machozi, ndio time yenye mtu kama Nyako anaona nafasi ya kuja yani kutukanana na Baba Talisha. Baba Talisha mtu mwenye anajaribu juu chini aone kila kitu iko on order. Guys, what do you think? Do you think Nyako ako na kawivu fulani hivi or what do you think, guys? Ebu niambieni tafadhali, cause mimi huona Nyako tu ako na wivu tu na pia ako na utoto fulani hivi. What do you think, guys?